Makini hapa, mwamba wa kaskazini, tupo na Kucci, unaangalia Kucci TV ama nini?
Yeah. Pillama MC War. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Ya, naitwa Pillama MC, ni msanii anayefanya hip hop. Ya, kutoka pande za nyanda za juu kusini, pande fulani hivi za Mbalizi, au sio bwana? Nimefanya ngoma mbili. Ngoma mbili, ya kwanza inaitwa Msitoche Tulivyo, afu ikafuata Dunia, ambao ndo mabamba sana pande mbalimbali, nje ya mkoa, ndani ya mkoa kama kawaida.
Kwanza kitakuja, sio raundi hii. Pesa kwanza, sheria fuata, mabusu mi.
Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Msitoche Tulivyo, nimefanya pale Southside Record, producer kwa ni Real France. Ila ngoma yangu ya pili nimefanya kwa Gachi Green Record ambayo inaitwa Dunia. Ila kwa upande wa video nimefanya kwa mzee mzima Kucci. Kucci ndio kusimama kwa kila kitu pale ndani. Kafanya vizuri sana. Yaani jamani, nimpa big up sana. Ni director ambaye anajielewa mwenyewe. Yaani kwanza mwenyewe tu anajielewa. Mimi ndo zaidi mzee.
Mwisho wa siku wakasema kamshuma.
Ya, kwa upande wa changamoto, changamoto sana ni nyingi sana. Ila nakumbuka first time nimeingia studio tu yani ile kutana na producer tu yani kaza kaniambia say. Kwanza kaniambia kwanza naomba nifanyie, unafanya style gani? Nikamwambia bwana mimi nadondoka na hip hop au sio bwana? Akaniambia okay fresh. Basi fanya kama unanipa yani unanipa radha hivi. Unaona? Sasa nikadondoka. Akasema poa, muziki unataka ufikishe level zipi? Nikamwambia sasa yani level za kimataifa. Akasema sasa da, uwezo bado sana. Unaona? Ila sikukata tamaa. Nikasema poa, haina noma. Nikazama busi, sio sio. Nikazama busi, sasa kitu cha huko ni noma sana. Yaani mwenyewe tu hakuamini yani. Yaani hakuamini nilichokifanya. Unaona bwana, kilikuwa ni hatari, kitu amazing mbaya.
Dunia walikuja wengi wakavuma sana sana.
Ya, kwa upande changamoto za video, changamoto sasa za video, sasa noma sana kwa sababu kwanza video nilikuwa nataka vipande vyote nivifanyie mchana, lakini nililose kwa sababu tu ya kukosa time. Umeona? Yaani time mchana nikawa sina kabisa. Kwa hiyo lazima nifanye baadhi ya clip usiku. Unaona? Lakini nashukuru Bwana Kucci ambaye ndio director wa ile video alifanya vitu yani vitu amazing sana, vitu vizuri hapo. Mpaka mwenyewe sikuamini yani, mpaka yani watu wakicheki yani hawaamini kama ile video imefanyika usiku tu. Umeona, japo tulichanganya vipande mchana ni part time kidogo mzee, tukaonga vipande mambo akawa good. Ndio maana hata ukicheki ile video ya Dunia ni video nzuri sana, yani na muonekano mzuri kutokana na uwezo wa director. Unaona? Shout sana kwa Kucci TV, yuko vizuri yani nampa appreciate sana.
Huyu aliyefunzwa kuza mwili kuna dhima tu, amsahau aliyemfunza kufua kufuli.
Pia nashukuru audio imefika mbali mbali zaidi, sio pande hizi za nyanda za juu kusini, imefika mpaka nyanda mbalimbali. Unaona bwana. Ya, kwa upande wa video nashukuru kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu, yani nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mafansi wangu, nashukuru director wangu. Yani ni kitu ambacho yani nimeshangaa sana. Yani kwa mara yangu ya kwanza kufanya video na ikapigwa East Africa, I say kwanza siku nimecheki tu yani mwanangu, yani design kama sikuamini, unajua. Yani nimecheki tu kwanza, nimetulia home ile. Mara kitu kama inapigwa hivi, yani na cheki kitu kwenye TV, yani kama ni kesi kama niko kwa dream hivi. Umeona, lakini kumcheki director ananiambia sasa ni kweli, yes, yani bado nikawa siamini, yani unajua. Yani kwanza nini kitu ambacho cha tofauti sana. Yani nashukuru sana watu wangu, yani sana. Najua zote hizo tu ni upendo toka moyoni kwamba kumfanya Pillama akazidi kuwa juu zaidi na zaidi.
Wapi haki? Dunia imekwisha, wanapora rambirambi, bado pesa za mirathi zinaliwa mishkaki. Kuna
Kwa upande wa maono yangu ni kwamba naona kabisa kwamba dunia inakoelekea siko. Yaani jamii ya leo na jamii ya jana ni tofauti kabisa. Kwa hiyo jifunze kupitia hii sanaa nayoifanya mimi. Unaona bwana? Sababu mambo yamebadilika sana. Yaani dijitali. I say, yani I miss you and I love you. Ya kitu ninachohitaji kwa mashabiki zangu ni naomba support.
Tuweze kufanya hii sanaa nayoifanya mimi iweze kuwafikia hata wale ambao wako gizani, waweze kupata vitu ambavyo vitawajenga, vitawaelimisha na wakabadilika, au sio bwana? Hii ni dunia mpya, hii ni dunia mpya. Kwa hiyo naomba support sana, tufikishe muziki mbali zaidi. Kitu ninachotaka kushare na mashabiki zangu ni kwamba for this time kidogo nitamute kwa sababu naandaa kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi ya hizi ngoma zilizopita nyuma na vitu vigeni, kwa sababu mziki wa hip hop ni mziki usiochuja kwanza, ni mziki unaoishi, ni mziki unaopigwa milele, au sio bwana? Kwa hiyo sasa najipanga kwa ajili ya kufanya kitu ambacho yani kitakuwa kina mvuto kwa kila shabiki wangu, kwa kila mtu wangu anayemwelewa Pillama MC, au sio bwana?
Kufuli eti mficha ucha zai yaji mwage free, huku mbio za maisha bora
Kitu cha mwisho nataka niwaambie wasanii wenzangu wale wenye tabia za wanakurupukia game. Unaona bwana? Yaani waga wananichaga hoi sana kwa sababu eti unajua ubendera, sometimes pia ubendera sio mzuri katika sanaa, haijalishi kuigiza au wanaofanya music, haijalishi, ila kukurupuka kwenye game sio vizuri, sio vizuri, sababu utaona Pillama kafanya audio kali, video kali, basi usema ah, okay, pia nami naweza, ukafanya vitu ambavyo ni tofauti, sometimes inakuwa sio poa. Kwa hiyo tufanya hata mziki wa nyanda za juu kusini kuwa mziki mbovu, sababu tujipangi, unaona, tunakurupuka sana. Kwa naomba sana wasanii wenzangu, au sio bwana, tufanye vitu vizuri, tujipange, au sio bwana, tujipange kwanza audio, tuje video. Mashabiki hawana noma na sisi, mashabiki wako vizuri, support nani na wakubali kwa support, ila tu unatakiwa sasa watoe support kwa kile ambacho unakifanya, kile kitu kizuri, umeona? Sababu wasikupe support afu mbele ukaenda, yaani ni kama tu yule mwanajeshi ambaye unaenda vitani haujajipanga, una risasi moja tu, yaani lazima utaumbuka au utarudi mwili tu. Kwa hiyo sometimes pia tuangalie hilo kitu. Kwa hiyo kurupuka sio poa, tujipange, tufanye kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Ya hivyo tu.